Vitendo vya uzembe, wizi, rushwa, ubadhirifu wa mali za umma, matumizi ya dawa za kulevya pamoja na vitendo vingine vinavyokwenda kinyume na maadili ya nchi yetu. Kwa muda wa siku 150 mwenge huu ukitembezwa nchini, vijana wetu waliokimbiza mwenge huu walifanya kazi ya kuyasema hayo kwa Watanzania. Nitumie fursa hii nami niongeze sauti yangu pamoja na zile za kwao kusema au kuyasemea tena mambo hayo hayo. Nianze na suala la rushwa. Hatuwezi kufikia maendeleo tunayokusudia kama taifa litaendelea kutafunwa na vitendo vya rushwa na ufisadi. Vitendo vya rushwa na ufisadi ndiyo chanzo cha kunyima haki za watu, ndiyo chanzo cha kuwa na mikataba mibovu na kukiukwa kwa taratibu za ujenzi katika miradi ya maendeleo. Rushwa inaleta vikwazo katika uwekezaji na kusababisha ubadhirifu wa mali za umma na uhujumu wa uchumi. Sasa ili tuweze kuifikisha Tanzania katika hadhi ya nchi ya uchumi wa kati wa juu, ni lazima tuunge nguvu katika kuikataa rushwa. Tumemsikia Mheshimiwa Jenista kiongozi pamoja na kiongozi wa Mwenge ametupa taarifa kuhusu miradi 49 yenye dosari mbalimbali ikiwemo yenye viashiria vya ubadhirifu na iliyotekelezwa chini ya viwango, ambayo ni miradi ya 49 iliyoleta hasara ya bilioni 65.3. Ukiangalia kwa undani utakuta kwamba rushwa ni moja ya sababu za miradi hiyo kutotekelezwa ipasavyo. Ni matumaini yangu kwamba ofisi ya Waziri Mkuu, TAKUKURU na wizara zinazosimamia sekta husika zitaifanyia kazi taarifa hiyo na kuchukua hatua mwafaka bila kumwonea mtu haya ya huruma wala muhali. Na kwa wale wote watakaobainika kuathiri utekelezaji wa miradi hiyo kutokana na vitendo vya uzembe na rushwa, hatua zinazostahiki zichukuliwe. Lakini hapa nimekuwa kuna swali najiuliza, kwa nini viongozi wa maeneo hayo, wakuu wa mikoa na wilaya, wakurugenzi, maafisa TAKUKURU walioko huko, ma DSO, ma RSO na DSO wanasubiri mpaka wakati mbio za mwenge zinapita kujua dosari za miradi hii? Kwa nini kuna hilo tatizo? Miradi hii inajengwa kwenye maeneo ambayo viongozi wote hawa wapo. Kwa nini yanatokea bila kuchukuliwa hatua? Hii ni kwa sababu hakuna ufuatiliaji wakati miradi hii inatekelezwa. Naomba nitoe indhari kwa miradi inayokwenda kutekelezwa kwenye mpango tuliouzindua juzi, jambo hili lisijitokeze. Na kama nilivyosema juzi, nitasimama imara kufuatilia utekelezaji wa miradi ile, lakini na miradi mingine. Na niwatake viongozi wa maeneo, tunapofunga au tunapozima mwenge mwakani, idadi ya miradi yenye dosari ipungue sana. Na kwa ile miradi au mikoa ambayo bado itajitokeza ina miradi yenye dosari, tutaelewana wakati huo. Hili ni onyo kwa wakuu wa mikoa na wilaya, lakini wakurugenzi wa halmashauri pia.